Uchaguzi uliokuwa umeandaliwa wiki iliyopita kuchagua kamati simamizi ya kituo cha kuongeza thamani ya madini huko Voi uliahirishwa kwa sababu zisizoeleweka. Hatua hiyo sasa imesababisha mvutano miongoni mwa washikadau katika sekta ya madini huko Voi. Aidha, wachimba madini, wauzaji madini na madalali wanadai huenda kuna njama fiche kuhusiana na usimamizi wa kituo hicho.
Niko katika kituo cha kuongeza dhamani ya mawe ndani ya kaunti hii ya Taita Taveta, ambapo hii leo kumeweza kutokea tu mzozo na vuta ni kuvute baina ya washikadau wa uchimbaji madini ndani ya kaunti hii pamoja na kamati simamizi ambayo kwa sasa inasimamia kituo hiki.
Tunapoteza hizo muda zote kuanzia Monday mpaka saa hii. Hiyo ndio kilio yetu, na walikuwa wanajua kuna uchaguzi, wakutuandikia hata message watuambie hakuna uchaguzi, eh? Na sisi tulikuwa tumejitayarisha na tukajua ni nani tunakuja kuchagua. Sasa sisi tunasema hivi, tulipofika hapa tunaambiwa ati sisi tutaenda kuchunguzwa, tuchunguzwe ati ule criminal, tuchunguzwe ati ule mtu ako criminal, ati kuna mambo mengi tutaangalia.
Na tulikuwa tumeambiwa tukipata wao wawakilishi 8 tutakaa leo saa 8 tuchague chairman na bodi ya watu 5. Tumekuja tunaambiwa hatutachagua, majina yanatumwa hivyo yakiwa 8 yaende kwa PS ndiye achague. Na tuli subjectiwa voting 2 days ndio tupate representatives. Na watu ambao wako nyuma yetu na wametuchagua tuwawakilishe. Nani atajua ni nani kwa ground alikuwa achaguliwe? Tulikuwa tujichagulie chairman na board. Kwa nini tuahirishwe tuambiwe majina yatatoka Nairobi?
Tumepatiwa vitengo vinne. Dealers watoe watu wao wawili, small scale watoe watu wao wawili, artisanal miners watoe watu wao wawili. Lakini la kushangaza, tunashangaa hapa. Kuja hapa tunakuja kuchagua kiongozi, tunaambiwa tutachaguliwa Nairobi. Je, hiyo Nairobi PS anajua nani ni nani hapa kwa ground?
Tumekuja tumefanya uchaguzi hivyo, umesikia wenzangu wamesema. Imefikia stage ya mwisho leo tulikuwa tunachagua chair. Kuna wenzetu na wanatumiwa na the old management ambao wako hapa. Kuna vile wanataka iwe na washaona tayari watashindwa.
Hatuna shida na PS kuchagua chairman, lakini asimchague akiwa Nairobi ama Mombasa, hatumuoni, tutajuaje ni yeye amechagua?
Uchaguzi huu tunataka wale watu serious wanafanya biashara ya madini ndio watafute two representative katika hii komiti ya Gem Center. Kama haitawezekana uchaguzi usifanyike, lakini uchaguzi ukafanyika, hawa watu ambao wana sabotage economy yetu wakachagua chairman wao wa kuwakilisha.
Ndio hizi setu ambazo zimeweza kutolewa na washikadau hawa sasa, wakisema kwa sasa hawana imani na kamati ambayo inasimamia jengo hili ama kituo hichi, huku wakitaka kwamba uchaguzi uweze kufanyika haraka iwezekanavyo kuweza kumchagua mwenyekiti mpya ambaye ataweza kuiongoza kituo hiki cha kuweza kuongeza dhamana. Nikiripotia runinga.